What's good? Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the West Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV. Bana, na hii ni exclusive kabisa. Tuko na my brother Mr. Nana, moja kati ya mtu ambaye hivi karibuni kuna pigo fulani hivi limeondoka kwenye maisha yake. So kumekuwa na vitu vingi ambavyo vinaendelea kwenye social media, kila mtu akizungumza hichi, kila mtu akizungumza kile, lakini kelele nyingi humpoteza mbwa. Yaani wanasemaga miluzi mingi inampotezeaga mbwa direction. So tuko na yeye, anaweza yeye kutuambia sasa definitely labda mambo ambayo yanazungumzwa through social media na nini ni ya kweli. Behind the camera ni mwanangu sana Stanislaus Mapicha ambaye anafanya tunaonekana good and smart. My brother, abaje?
Safi, vipi bwana?
Kama kaa
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
hivi kuanzia siku ya msiba hadi leo nikizungumza neno pole kwako wewe nakuwa kama na kuna vitu hivi navianzisha nyuma au it's normal?
No, sio normal lakini wala huvianzishi kwa sababu bado vitu vinaendelea. Mimi nipo katika maombolezo, bado ni mapema sana. Kwa hiyo kusikia neno pole hainipi utofauti kwa sababu naona bado ni muda sahihi. Hujachelewa wala hujawahi kwa sababu bado mimi nipo katika maombolezo. Bado nitaendelea kuomboleza.
Mr. Nana, unazungumzia maombolezo. Kuna baadhi ya watu wamekaa nyumbani na nini wanasema hivi, kitu gani ambacho kinafanya Mr. Nana anaendelea kuomboleza msiba wa aliyekuwa mpenzi wake Dida mpaka sasa hivi ni kitu gani? Ni sababu moments ambazo mlikuwa mna share na nini?
Umemaliza swali lako? Kwanza hakuna, sidhani kuna mtu anaweza kuuliza hivyo. Hilo swali sidhani kama kuna mtu anaweza kuniuliza ni kitu gani kinakufanya uomboleze, kwa sababu kitu cha kuomboleza kipo. Cha kwanza ubinadamu. Binadamu yeyote akimkuta binadamu mwenzake, hata kama umjui, ameanguka au ana matatizo, we binadamu mwenzake unapaswa uomboleze, kwa sababu sio mnyama. Kwa ukimkuta mwenzako ana matatizo kwa namna yoyote ile, unamjua humjui, lazima uomboleze. Lakini sasa mimi haikuwa tu binadamu, tayari kulikuwa na connection, tulikuwa partner, tayari tulikuwa na relation ambayo ilimatch vizuri na tukawa na muda mrefu tumekaa pamoja.
Relation.
Sasa hiyo unajua kukaa pamoja ndio inakuwa na athari kubwa, kwa sababu kumbukumbu bado zinaendelea kuwepo. Kwa hiyo naomboleza kwa sababu ya ule muda tuliokuwa pamoja, mambo tuliofanya pamoja, ndio yananifanya niomboleze. Nadhani nimekujibu swali lako. Kwa nini?
Umenijibu vizuri sana. Labda pengine turudishe nyuma kidogo. Ushare na sisi baadhi ya vitu ambavyo huwezi kuvisahau kwa marehemu Dida. Ni watu ambao mmesafiri pamoja, mmekaa pamoja, mmefanya vitu vingi sana mkiwa pamoja. Tunahitaji kusikia zile best moments ambazo Mr. Nana akikaa hivi he will never forget.
Nakumbuka wakati ananitambulisha kwa watu, mimi ni mtu wake wa karibu. Kulikuwa na maneno mengi sana tulipitia. Vita, kila mtu ana mtazamo wake, emotions za watu. Ndio sawa na ninachopitia sasa hivi mimi wakati namuomboleza. Kila mtu anaongea la kwake. Sio kitu tofauti sana na kile ambacho nilipitia wakati tunatangaza mahusiano yetu. Kwa hiyo alikuwa katika, yeye ni mzoefu na mambo ya mitandao. Lakini pia wakati mwingine kama binadamu hata uwe mzoefu vipi inakufanya inakukata. The best moment ambayo naikumbuka ya mimi na yeye ni ile siku ambayo tulipambana na mahusiano yetu tukakomaa, tunapostiana hivyo hivyo, anatukanwa, anaambiwa nini, lakini bado anaposti tu. Na mimi natukanwa, na mimi bado namposti tu. Tulikomaa, lakini unajua yeye ni mfanyakazi wa Wasafi. Na mfanyakazi unajua unatamani ukiwa unafanya kitu cha pembeni ya maisha yako na umekiweka public, katika hali ya kawaida kina connect na kazi yako. Kwa hiyo unatamani wafanyakazi wenzako wafurahie kile, na bosi wako ikiwezekana akifurahie. Na yeye anampenda sana Diamond, alikuwa anampenda sana. Kwa hiyo Kumbe kwenye akili yake anapost kila siku, lakini maskini ya Mungu alikuwa hajawahi kuona comment ya Diamond kwamba anazungumzia vipi mahusiano yake. Kwa hiyo alikuwa anafanya tu kwa sababu anampenda mwanaume wake, na akifika kwenye kipindi anaongelea, akiulizwa anajibu kwa kujiamini, nampenda hivi na hivi.
Okay.
Sasa siku moja tumesafiri, tulikwenda Tanga. Tukawa tunarudi usiku, simu zetu zimezima chaji. Tuko kwenye gari usiku tunatembea. Tumetembea, kuna sehemu tukafika tukala, tukaweka, tukaboost simu kidogo wote kama dakika ya 20 30, tukarudi kwenye gari. Tuko kwenye gari, akapigiwa simu na bouncer wa Diamond. Wakawa wanazungumza usiku, Onesmo akamwambia, haya bwana, nawaona wenzetu bwana, kapo yenu ni kapo bora.
Onesmo.
Akamwambia kwa nini unasema hivyo? Akamwambia mpaka Bigi bwana anakuposti, sisi ni nani?
Okay.
Kwa hiyo moment alipiga kelele kwenye gari. Sasa ile nikamwambia vipi, mbona nishtua? Akaniambia hapana, Baby Diamond kaposti mahusiano yetu. It means kwamba mtu ninayefanya naye kazi ame appreciate sisi kuwa pamoja. Hiyo alifurahi sana. Ilikuwa ni best moment ambayo ya mahusiano yetu mimi na yeye, ambayo ilimfanya alifurahi mno. Na mimi pale nikachukua simu. Unajua aliposti muda mrefu. Can you imagine, si hatukuona unapostiwa na Diamond na ile moment ilivyokuwa na hivyo, kama nakwambia watu walikuwa wanatukana watu, kwa hiyo unakuwa uko katika sintofahamu kwamba hivi, kwa hiyo ninachokifanya ni sahihi au sio sahihi, lakini let me do.
Nyie hamkuwa mmeona.
Na mtu ambaye unamwamini ni mtu wako wa karibu wa kazi hajasema chochote, yupo tu na huwezi kumuuliza.
Ya yupo tu anaangalia.
Na alicomment akasema sasa hii ndio kapo. Yaani alicomment akasema sasa hii ndio kapo.
Okay.
Tuliendaga nakumbuka Tanga tukapiga, kuna picha moja hivi ilikuwa tumevaa traki za kijani wote. Hiyo picha ndo aliposti akasema sasa hii ndio kapo.
Kapo.
Si hatujaona unapostiwa kama hivyo na Bigi, alafu yanapita masaa 4 hujarespondi chochote. Si unaelewa? Unaelewa hiyo moment kwamba hata yeye labda Bigi aliona au hawajapenda nilivyowaposti.
Ah, vipi? Yeah, sure.
Sasa kumbe simu zinapigwa nyingi, si hatupatikani. Lakini kuna ndugu yangu naye mdogo wangu pia alinipigia simu nyingi sana naye hanipati. Alikuwa unajua sasa pande zote imekuwa ni sio kawaida.
Yaani simu zinaita.
Kama mlikuwa mnapambania wenyewe hiki kitu, lakini kumbe watu wenu wa karibu, tena mtu kama bosi wake kimempendeza, ameona ni kitu kizuri, ame appreciate.
Ame appreciate.
Kwa hiyo hiyo ndo moment nakumbuka tulifurahi. Baada ya pale akampigia simu akamwambia asante mdogo wangu, wakaongea na safi, dadangu ni kitu kizuri, umependeza na mimi napenda kuona una furaha, na kweli sasa hivi naona una furaha. Kwa hiyo moment nakumbuka ilimpa nguvu, ilimpa ujasiri. Baada ya pale akawa na nguvu mara 100 ya kufanya tulichokuwa tunakifanya. Kwa hiyo ndo nakumbuka hiyo.
Okay, poa Mr. Nana. Kifo cha Dida kilikuwa cha ghafla sana. Hata mimi kipindi niko ndani naona ile for the first time yani kwanza sikuwa nimeamini, nikawa nimeshare kwenye group la ofisi la Manara TV Faster. Wa jamani angalieni hiyo. Lakini by that time mtu alikuwa amepost ni mtu ambaye ni trustful. Yani ni tayari ni mtu ambaye anaaminika. Alikuwa Maulid Kitenge. Watu wengi sana walikuwa wanapenda kufahamu. Wewe ulikuwa unafahamu kipindi ambacho Dida alikuwa anaumwa? Ulikuwa unajua kwamba sasa hivi Dida anaumwa au na wewe ulikuja kuona tu kwenye mitandao ya kijamii?
Hapana, hapana. Hapana, nisiwe muongo. Dida ni mtu mmoja hivi. Mimi nadhani angenifahamisha yeye anaumwa, alijua ningeumia kiasi gani.
Okay.
Kwa hiyo na yeye alikuwa anajua ni tahil tu, hii ni kitu, ni situation ndogo. Kwa sababu tulikuwa vizuri, lakini tulikuwa sasa kuna mipango tuliipanga namna ya kurudi kwa watu ilikuwa ni tofauti na mwanzo. Na yule alikuwa na familia na mimi nina familia yangu. Na kuna vitu tushafanya tayari lakini havikuzaa matunda mazuri. Sasa tulitaka tukirudi turudi na picha nyingine nzuri ambayo itapendeza familia na pia mbele za Mungu itakuwa ni nzuri zaidi. Kwa mimi nilikuwa resi sana na kazi zangu. Siku ile mimi ilikuwa kesho yake nisafiri niende Arusha, lakini hiyo siku inatokea tatizo, ilikuwa na shoot.
Okay.
Mimi nilikuwa na shoot challenge, nilitoa wimbo kwa nilikuwa na shoot challenge ambazo challenge zangu zilikuwa zinakwenda vizuri, kwa nilikuwa nahangaika kushoot, ni post ndio nikapigiwa simu. Kwa sikuwa najua kama anaumwa. Na yeye nadhani hakuwa serious hivyo wakati anaenda hospitali. Ilikuwa ni kitu cha kifupi, ni muda mfupi. Na pia aliamini nitakwenda hospitali, nitakaa sawa, nitarudi nyumbani. Kwa hiyo hakutaka kumwambia kila mtu, na sio mtu wa kuambia watu mambo yake private kama hayo kwamba eti kichwa kinaniuma naenda hospitali aanze kumpigia kila mtu. Alikuwa ni jasiri, Alikuwa ni mpambanaji, alikuwa anaweza kuheal vitu vyake vizuri sana.
Mm.
Kwa hiyo nadhani ukiniuliza swali lako, sikuwa nafahamu.
Okay.
Wala sikupata mtu wa karibu, rafiki, ndugu yeyote aliyeniambia kwamba anaumwa.
Wewe mwenyewe uliona kama tulivyoona sisi.
Na mimi taarifa ya msiba nilipigiwa simu ghafla kama nyinyi ambavyo iliwapata ghafla.
Okay.
Na hata ndugu na jamaa na marafiki wengi ambao nimewalaumu waliokuwa karibu nao wengi wamenihakikishia hakuwaambia.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni kibinadamu kawaida, yani mimi najisikia vibaya kama hapa tulipo mimi na wewe.
Mm.
Najisikia vibaya, si niko na gari yangu.
Mm.
Ngoja niwashe gari niende hospitali. Siwezi kwa sababu tunazaliwa tumbo moja, ni mdogo wangu au ni kaka yangu, naweza kukupigia.
Mm.
Kaka bwana, tushavuka hayo maisha, unajua ni watu wazima.
Nakuelewa. Mm.
Kaka mimi tumbo linauma tu, ikiwa too much utaambiwa, lakini hii tumbo ni kila siku tunaumwa, tunapona.
Mm. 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 Mm.
Kwa mfano mimi na yeye tulikuwa tunasafiri, tunaenda Mwanza, tunaenda Kigoma, tunaenda Singida, Iringa usiku wa manane.
Mm. Mm. Mm.
Watu hao hakuna ndugu, kaka, dada, mjomba anayejua.
Wawili. Mm.
Si unapata hiyo picha?
Mm.
Tunaenda kwa mapambano yetu ya kimaisha kwamba kuna show labda, kuna kitchen party kaitwa, hakuna mtu anajua.
Mm. Mm. Mm.
Tunawasha gari, lakini wakati mwingine tunajisikia, ilikuwa tunakaga tu tunajisikia kwamba bana, mbona kama leo hatuelewi Dar es Salaam. Sasa hebu twende Morogoro tukapumzike. Tunaondoka wenyewe taratibu. Ushaelewa?
Mm.
Hakuna mtu anajua.
Mm.
Sasa likitokea tatizo katikati, ndio swali lako unalokuja kumuuliza kaka yake au mjomba wake kwamba Dida, ulikuwa unajua anaenda Morogoro?
Okay. Okay.
Kifo kimempata Morogoro, ulikuwa unajua alilazwa Morogoro? Kumbe nikiwa naye mimi Morogoro, aliumwa usiku nikampeleka hospitali. Siwezi kukwambia sababu najua ni kichwa cha kawaida na tumekuja kwenye kazi zetu.
Mm. Okay. Tutaenda tutarudi.
Ndicho kilichotokea nadhani.
Mm. Na msibani kulitokea vitu vingi sana, mara kaka wa familia sijui nani akawa anazungumza baadhi ya magonjwa ambayo yeye anasema marehemu alimwambia kabla ya umauti wake. Wewe ni mtu ambaye umeishi sana na Dida, ulikuwa unafahamu maradhi labda pengine ambayo alikuwa anamsumbua yeye before?
Hakuwa na maradhi yoyote yanamsumbua. Hakuwa na maradhi yoyote yanamsumbua eti kwamba tukae aanze kuniambia kwamba unajua mimi naumwa. Hapana. Na hata huyo mnayemuita kaka, mimi kwa nafasi yangu tangu nimemjua Dida sijawahi kumuona hata macho kama ninavyokuona wewe.
Mm.
Yaani tofauti na nyadhifa na nafasi hizo za kaka, mjomba, shangazi, ndugu, jirani. Tuachane hizo. Kumuona tu hata kama shabiki kwamba yeye nimefika labda nyumbani kwao pale, sababu kwao mimi alinitambulisha kwa mama yake, alinipeleka na ndugu zake wote akawaita na akawaambia huyu ni mtu fulani, kwangu ni mtu fulani.
Mm.
Na nyumbani tulikokuwa tunaishi walikuwa ndugu wa wakauki kuja na marafiki wa kila aina.
Mm.
Walikuwa wanakuja wanatambulishwa. Kuna wakati sisi tulikuwa tunapenda tunakaa tu nyumbani, tunachoma kama ni nyama. Kwa hiyo atakuja mdogo wake, atakuja nani, atakuja rafiki yake.
Mm.
Kwa hiyo nimetambulishwa wengi, lakini sijawahi kuona ile sura.
Mm.
Sijawahi kutambulishwa. Simjui yani kabisa kabisa.
Experience, yani ujasiri yeye wa kuongea sasa aliupata wapi?
Sasa hao ndio binadamu. Hao ndio binadamu ambao huwezi kumjaji, huwezi kumhukumu kila mtu. Ndio wakati mwingine nafika mahala unamwachia Mungu, kwa sababu Mungu anawajua wanadamu wake vizuri alivyowaumba, na kila jambo analofanya Mwenyezi Mungu lina sababu.
Mm.
Kwa hiyo wewe ukiwa mtoa hukumu sana utakuwa unakosea.
Okay.
Sisi cha kufanya ni kushukuru Mungu, lakini sisi watu wa karibu tuna haki ya kusema lile ambalo tunalifahamu. Sasa kama yeye anasema kwa sababu ndugu wa Dida ninawafahamu ni kaka yake mkubwa, na kaka yetu anaitwa Huseni, yule ndo kaka yake mkubwa wa kwanza.
Mm. Mm.
Wa pili alifuata yeye marehemu, watatu akafuata mdogo wake Dula.
Mm. Mm. Mm.
Wako watatu.
Mm.
Hao ndo nimetambulishwa kama ndugu wa tumbo moja.
Moja.
Ndugu wengine niliotambulishwa, mtoto wa shangazi yangu, mtoto wa nani, mtoto wa nani, wapo.
Mm.
Huyu rafiki yangu wapo.
Mm.
Lakini yule sijawahi kutambulishwa. Au hata siku moja tuko kwenye gari au tunatembea kwa mguu akaja, nikaambiwa bwana huyu namjua, au tu akatusalimia akapita, bwana huyu sijawahi kumuona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo simjui na siwezi kumuongelea sana kwa sababu simjui na sijui ni kitu gani kimemsukuma kusema hayo aliyoyasema, sijui.
Mm. Alizungumza vitu vingi sana na kwenye hivyo vitu vingi kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya vitu viliwauma sana watu, na kama kumshtumu Diamond indirect kwamba nimesikia taarifa inawezekana anasema Diamond amemuua, like, vitu kama hivyo. Wewe ulisikia vitu vingi kutoka kwake. Wewe kitu gani hasa labda pengine ambacho kilikuumiza sasa ili kibinadamu ukaona Sasa hata kama anatafuta kike, this is too much.
Mimi kwanza mimi siumizwi na vitu vya mitandao. Kwa sababu marehemu wakati niko naye alinifundisha vitu vingi vya mitandao. Kwa sababu yeye ndo alinitambulisha kwenye mitandao ya hizi kurupushani za Instagram, maneno, matusi, yeye ndo. Mimi nilikuwa nafanya mziki wangu. Lakini mziki wangu haukuwa na mapenzi kuyatambulisha kwenye hadhara. Ilikuwa ni mziki tu. Enzi hizo nilikuwa naimba tu, nyimbo zangu zilikuwa zinafanya vizuri. Kipindi hicho mimi nimewahi kuimba nyimbo inaitwa Zanzibar na Kasimu Mganga ikafanya vizuri sana, nyimbo nyingine nyingi nimeimba na Rich Mavoko. Kuna nyimbo zangu zilikuwa, sasa mimi nilikuwa msanii wa nyimbo video basi. Nyimbo video basi. Na safari zangu naenda huko nikirudi nyimbo video basi. Sasa yeye amenileta kwenye ile huyu ni mpenzi wangu. Kwa hadi mziki tena ikawa haipo, watu wanajadili mapenzi. Sasa kwenye kujadili mapenzi unatukanwa, unaambiwa nini, akawa ananiambia no, huyu usimjibu. Hii angalie. Huyu mtu anaweza kaja bro, humjui hakujui, anakutukana na kuita neno ambalo hafikiri hata una mama, una baba, una wadogo zako, una watoto, hafikiri hicho. Anakutusi mpaka unaamka, yani umevimba. Unaweza, ilikuwa sometime masaa mawili hatuongee, nimenuna. Nimesema unanuna nini? Unanunia mimi wakati mimi sijaandika mimi. Aliyekutukana huyu hakujui, mimi nakujua. Haya, ngoja. Ushawahi kukutana naye? Namwambia sijawahi. Anakuambia hili neno analokutukania wewe, ushawahi kuishi naye? Ni kama huyo ambaye amemzungumzia Dida na hamjui. Sasa hawa unawapuuza, lakini wengine unafanya hiki, mara nyingine unafanya hiki, na ukiona yamekuzidi wewe ni binadamu, una heal hivi, unafanya 1 2 3. Kwa hiyo alinifundisha hiyo. Kwa hiyo sasa hivi maneno ya mitandao mimi hayaniumizi tena. Lakini pia cha msingi na kikubwa, hivi vitu vyote vilifanyika wakati niko katika hali ambayo sio nzuri. Kwa hiyo sikuwa namfikiria yoyote, sikuwa namsikiliza yoyote. Mimi nilikuwa nafikiri tu kipindi nilichokuwa nacho na mwenzangu.
Okay.
Kwa hiyo kila aliyefanya kitu muda huo mimi sikumuona wala sikuweza kumfikiria.
Hukumzingatia pia.
Sikumzingatia ya.
Kuna video moja niliiona, tulikuwa msikitini. Nadhani sisi ni watu wa kwanza kabisa kwenda msikitini baada ya kuweka mwili wa marehemu, watu wote waliondoka. Alibaki Idris, baadaye watu wakaja wakamchukua. Lakini ulibaki wewe. Ulikuwa unauangalia sana ule mwili. Nikawa nasoma baadhi ya comments kupitia ile video kwamba msichukulie poa, mchukueni huyo. Anaweza kadondoka pale, anaweza chochote kikamkuta, yani yupo katika hali ambayo sio ya kawaida. Kitu gani ambacho ulikuwa unakifikiria pale?
Nilikuwa namuombea Mwenyezi Mungu kwamba safari yote ya maisha yake mwisho wake ni pale, lakini kama binadamu tunayo ambayo tumemkosea Mwenyezi Mungu, tunayo ambayo tumeyafanya Mwenyezi Mungu labda yalimridhia, basi Mwenyezi Mungu yale yaliyomridhia tukayafanya kwa pamoja, Mwenyezi Mungu ayapokee.
Okay.
Lakini yale ambayo tulimkosea Mwenyezi Mungu nikiwa na mwenzangu, nilikuwa namwambia Mwenyezi Mungu tusamehe.
Okay.
Tusamehe na mpokee mwenzangu, safari yake imefikia mwisho hapa. Na sisi tuliobaki tunamuombea na sisi tukijiandaa kwa safari zetu. Ndio nilichokuwa nakifanya.
Jana nimeona video yako mpya. Umejaribu kushare hisia zako kupitia kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia. Lakini pia nikaona baadhi ya watu wanasema, sasa Mr. Nana this too much, kama anatafuta kiki sasa. Mbona mambo yaishaisha? Stories za kutafuta kiki kupitia msiba wa Dida zinakuumiza kiasi gani ukimsikia mtu anaongea?
Haziniumizi kwa sababu mimi nachukulia ni mtu ambaye naye amepigwa na msiba vibaya. Ana emotion. Unajua binadamu tuna tofauti ya kuchukulia vitu. Wewe unaweza ukalichukulia jambo ukaweza kulihendo na kulifikiria. Mwingine anaweza kuchukua jambo hawezi kulifikiri. Unanielewa sijui? Hata mimi wakati nimepata msiba nilisema siku ile ya msiba mlinifuata wengi sana mnihoji. Wengi sana, lakini sikuwa naweza kuzungumza. Na hata ningeweza nisingezungumza na nyinyi. Kwa sababu sikuwa na cha kuzungumza, kila kitu kiko wazi tayari mwenzangu ameshatangulia. Sasa unanihoji nini? Lakini nikasema sitofanya chochote. Nilivunjika moyo kabisa kabisa kwa sababu kila kitu nilikuwa nafanya kwa sababu na mwenzangu. Sitofanya chochote kwa sababu nilifika mahali nilikuwa naenda kuimba, nikiimba mistari miwili mitatu namtumia kwamba bwana unaonaje hapo? Yaani kwamba ile kwamba vipi hapo? Alikuwa anapenda nimuimbie, na hata usanii wangu ulibadilika baada ya kukutana naye. Kuna watu walikuwa wanasema siku hizi unamwimbia Dida tu. Yaani nyimbo zako zote wewe unaimba kwa sababu ya Dida. Sasa huyo mtu anayesema hivyo ni mtu ambaye Alikuwa na amekutwa na msiba na alikuwa hamfuatilii Dida. Anampenda Dida lakini alikuwa hamfuatilii. Sasa baada ya msiba ndo kakumbuka, ah, huyu huyu ninayemjua mimi. Kuja anakuta Mr. Nana anamuimbia, tayari anatukana. Unaimba imba nini wewe? Sio, unanielewa? Kwa hiyo hajui, angekuwa anajua mimi nilianza kumuimbia akiwa hai.
Okay.
Akiwa hai nilikuwa namuimbia nakupenda, we mzuri sana. Asante kwa kunipenda. Nishaimba nyimbo mpaka inaitwa Pepo ya Dunia, nimemuimbia Dida kwamba yeye kanionyesha pepo ya dunia. Ilikuwa inapigwa na aliyeitambulisha kwenye kipindi ni yeye, alikuwa anaipenda na Wasafi alikuwa anaipenda sana. Ilikuwa inapigwa sana pale. Sasa hiyo kama ni kiki ndio hiyo. Sasa kiki ninayoitafuta mimi kwake ni ipi? Labda siku ya kwanza, kama siku ya kwanza yeye kuniposti na kuwaambia Watanzania wote huyu ni mwanaume wangu, sijapata hiyo kiki. Nitaipata leo ameondoka. Mimi naamini kama ilikuwa ni kiki basi ilikuwa kiki nzuri wakati yuko hai alivyonitangaza. Pale tulienda viral, kila mtu alinijua, ile ndio ilikuwa kiki. Leo watu wasichoelewa kwa nini nimeimba nyimbo. Nimeimba nyimbo kwa sababu ile nyimbo, usifikiri swala la nyimbo, fikiri kilichoimbwa ndani ya nyimbo. Nyimbo ile mimi najaribu kueleza mazuri aliyoyafanya Dida na mema. Ana mema mengi na mazuri mengi ameyafanya wakati wa uhai wake. Watu wengi wanamjua Dida, mashabiki zake na nini, kwa sababu ya ni mtangazaji, tunapenda alikuwa na vibe, tunapenda kipindi chake. Wameishia hapo, hawana profile nyingine. Sisi tunajua maisha binafsi ambaye tumekaa naye karibu zaidi. Kwamba maisha yake yale, ile ilikuwa ni package ndogo tu ya Instagram anawapa nyie. Kuna vitu alikuwa anafanya vingi ambavyo asingeweza kuposti Instagram. Alikuwa anatoa misaada, alikuwa anasaidia watu.
Nimesikia kwa Dr. Kumbuka.
Ambayo ni private. Ni private. Na can you imagine mimi nimekutana naye, sijaanza naye akiwa mdogo. Kwa muda wangu niliokutana naye huo, amesaidia sana mpaka na mimi nikaona bwana, hivi kumbe kusaidia kweli kupo eh? Kujitoa kumbe kupo. Yaani na mimi akaniamsha kwamba hivi kumbe pamoja na kila kitu, yani unaweza ukawa mtangazaji, superstar, unapendwa, unaonekana we ni mtu wa mashamshamu, unaongea sana, uko kwenye vipindi, mtu wa kupiga taarabu. Ukitoka hapo unaposti picha zako Instagram, ukimaliza ukiingia kwenye gari yako, kilema anasimamisha gari yako, unaweza ukafungua mlango wa gari yako nzuri. Gari ya mwanamke unajua anaipenda sana, gari yake alikuwa anaipenda sana. Inanukia vizuri na kila kitu ndani safi gari, lakini anaweza akafungua mlango akambeba kilema akasaidia naye akamuingiza kwenye gari yake, akamwambia tukaongee kule, hapa kuna watu. Wakafika mbele, kilema akaanza kuhadisia matatizo yake, mimi 1 2 3 4, akamwambia namba yangu hii, kesho nipigie asubuhi saa fulani. Akipigiwa, ehe, kwa hiyo shida nini? Ni baskeli nini nini, hela hiyo hapo umeiona? Ndio. Kama hajafanya kitu, akimaliza hapo anaenda na vibe zake. Si una, kwa hiyo namuangalia, anasema okay, kumbe this is life. Na unajua kwa sababu gani nilikuwa najifunza sana? Akishatoa vile anapata zaidi. Alikuwa anapata sana. Kwa hiyo inanifundisha, naona hivi kumbe binadamu inabidi utoe sana ili upate sana. Hivi vitu ni funzo kwa mtu mwenye mashabiki na watu wengi kama yeye. Lazima tuviongee, hatuwezi kukaa kimya. Lakini sasa unaviongea wapi? Mimi sina radio, mimi sina TV, sina mahala pa kwenda kusemea. Mimi kazi yangu ni usanii, naimba. Kwa hiyo nikaona kuna haja ya kutumia muda wangu huu wa maombolezo, japo ni ngumu, lakini nijitahidi, kwa sababu nikisema nisiseme itakuwa ni mbaya zaidi.
Okay.
Kwa nitumie huu muda kwenda kuimba nyimbo ambayo naelezea mema na mazuri aliyofanya. Ukisikiza ile nyimbo, mimi nimeelezea mambo hayo. Nimesema amesaidia walemavu, wajane. Alikuwa ni mtu mzuri, hata mimi alinihurumia kwa sababu kwa nafasi yangu ndogo hii sikuwa maarufu wakati ananipokea. Yeye alinipenda kama nilivyo. Ili pia ni funzo kwa wanawake wengine, jamani. Ukiwa na mwenza wako, kama unampenda mpende kwa namna alivyo, sio kwa sababu ya kitu. Hapa pia kuna funzo, ushaona bwana. Lakini pia hili la kusaidia watu linafundisha hata ukiwa mtangazaji mkubwa, hata ukiwa we ni superstar, maisha yako unaoishi ni ya kistar, lakini nyuma yake kuna maisha mengine baada ya ustar ambayo inapaswa uyaandae. Kwa hiki ndio nilichozungumza kwenye nyimbo. Sasa unakujaje kusema eti unamuimbiaje marehemu? Mimi sijamuimbia pale kumsifia kwamba marehemu ameondoka, alikuwa mke wangu mzuri sana, alikuwa tunazungumza mema na tunashauriwa hata kwenye dini, mwenzetu anapoondoka tumuombee dua, lakini tuseme sana yale mema yake. Yale mema yake yanakuwa ni tiba huko alipo. Kama kuna mahala kumebanduka kidogo unajalizia. Sasa kuna ubaya gani kumzungumza mtu kwa mema, tena mema anayostahiki? Sisi tunaoyajua tukiyaficha ndo tutakuwa wabaya.
Okay.
Kwa sababu wewe huna kosa kusema mwacheni tumsomee dua, kwa sababu hujui maskini ya Mungu.
Hujui, sababu hajatenda akiwa na wewe, lakini alitenda akiwa na mimi. Sasa mimi ninayejua lazima niseme.
Useme.
Kwa mimi nitasema, nitaendelea kuomboleza, lakini maombolezo yangu ni ya kuyasema yale mema, ili kama kuna mtu anajifunza yuko katika nafasi kama ya Dida ajue ndio tuishi katika maisha haya ya kujulikana na umaarufu, lakini tuwasaidie watu waliokuwa nyuma yetu.
Umesema mpaka mauti unamkuta. Tayari ile vision ambayo watu walikuwa nayo kwamba Mr. Nana na Dida hawaongei ilikuwa sio kweli. Mlikuwa tayari mnaongea tena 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 kwa njia nzuri.
Vizuri sana.
Baada ya kifo chake sasa, labda itakuchukua miezi mingapi, siku ngapi, wiki ngapi kurudi kutamani kupenda kama ambavyo ulikuwa unampenda yeye?
Mimi niseme kitu kimoja. Msiba ni mafunzo, ni marejeo, ni ibada.
Ibada.
Msiba sio kilema. Msiba ni mafundisho kwamba kama niliyekuwa nacheka naye karibu naongea naye ameondoka, na mimi naondoka. Kwa hiyo ungeniuliza itanichukua muda gani kujiandaa kuondoka, ingekuwa swali zuri.
Okay.
Lakini haya masuala ya kupenda, kupendwa wala hayapangwi, wala hayapangwi. Na uzuri ukimwomba Mwenyezi Mungu atakupa mtu mzuri zaidi. Lakini mimi sasa sifikirii kupendwa na kupenda tena. Ninachofikiria mwenzangu ameondoka. Kama yeye ameweza kuondoka, hata mimi naweza kuondoka.
Yeah.